Ya ibada yetu. Amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye Evening Glory katika siku yetu ni ya nne, ya tano, ya nne. Karibuni sana, tuende kwa haraka kidogo. Nitajitahidi kwenda kwa haraka, lakini Mungu anisaidie ili kuweza kukava kile ambacho ninatakiwa kukava siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Jana tuliangalia mambo kadhaa na leo kuna mambo fulani nataka tuiangalie, lakini nataka tumalizie kwanza yale tuliyoyaanzisha jana. Tulikuwa jana tunaongelea kwa habari ya kujipanga kupigana vita wakati huu wa kuvuka. Jana tukasema kwamba unapokuwa unavuka kwenda kwenye level nyingine, usitegemee mambo kuwa sawa. Yesu kabla hajawaambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo ya pili, bahari ilikuwa imetulia kabisa. Lakini kwa tamko lile, nguvu ya upinzani ilinyanyuka, tufani. Bwana asifiwe. Kama mtakumbuka tena, kati wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu, kabla hawajaingia Yeriko, maana walipomaliza Yeriko ndio walianza kuiteka nchi ya Kanaani. Lakini kabla hawajaingia Yeriko, Biblia inasema wakati wamemaliza tu kuvuka tena mto Jordan, walikutana na nguvu mbili za wafalme, wafalme wa Amori na wale wa Kanaani. Na wanasema wale wafalme, ukisoma kwenye Biblia, walikuwa wamejipanga kuwazuia wana wa Israeli. Kwa nini ninasema hivyo? Utasoma Biblia, kwa sababu Biblia inasema Mungu akayeyusha nguvu ya wafalme wale. Hebu sema akayeyusha nguvu. Sema tena akayeyusha nguvu. Kwa nini aliyeyusha nguvu? Ukisoma Biblia, aliyeyusha nguvu ya falme mbili ambazo zilikuwa zimeshasimama mbele ya Israeli kuwapinga wasiingie Yeriko. Alivyoyeyusha nguvu za wafalme wale, Biblia inasema wana wa Israeli ndipo wakapita salama mbele ya macho ya wafalme wale, na wale wafalme, zile falme mbili hazikuweza kuwafanya Israeli chochote. Hata mimi na wewe tunapokwenda kuvuka kwenda kwenye next level, tegemea kupingwa, lakini itizame nguvu ya Mungu ambako iko katika kuyeyusha nguvu ya kina Farao, nguvu ya Waamori, wakuache upite salama. Kwa hiyo ni lazima upite kwa akili, ukitizamia kuna nguvu za kupingwa. Bwana asifiwe sana. Sasa jana niligusia kidogo kwamba sio kila vita ni ya kujibu. Sio kila vita ni ya kujibu, na hapo ndipo ambapo tunakosea. Ukimsoma, nataka uende pamoja na mimi ukafungue Samueli wa pili 16. Samueli wa pili 16 9 mpaka 11. Nataka kwa utulivu sana, ukipata muda utasoma habari ile. Habari ile ni wakati Mfalme Daudi anakimbizwa na mwanaye aliyemzaa Absalomu. Na wakati anatembea kwa uchungu akitafuta hifadhi, akakutana na kijana mmoja aliyeitwa Shimei ambaye alikuwa ni wa mbari ya Sauli. Biblia inasema kijana yule akaanza kumtukana Daudi, akaanza kumzomea Daudi, akaanza kumrushia Daudi mawe, akaanza kumrushia mpaka mavumbi, manake alikuwa anamlaani Daudi. Lakini ukisoma habari ile utakuta nini? Biblia inasema jemedari mmoja wa jeshi la Daudi akataka kwenda kumpiga yule kijana, sababu Daudi lilikuwa na nguvu, na ujue kabisa Daudi alikuwa hashindwi, akitaka kukupiga lazima akumalize. Ni yale ni watu yenye agano na Mungu ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema jamaa yule akamuomba ruhusa Daudi, tena akamwita akasema, mfalme, inakuwaje mbwa mfu huyu akutukane bwana wangu? Niruhusu nimfuate na upanga na kichwa chake kiwe halali yangu. Mfalme Daudi akamgeukia akamwambia, tulia kijana. Sasa nataka usome na mimi maneno ambayo Daudi aliyatumia katika mstari wa 12 pale. Angalia Daudi alichosema. Daudi akamwambia yule kijana, Kama mtoto wangu wa kumzaa anapigana na mimi vita, sembuse huyu wa ukoo ambao mimi siufahamu. Sasa nataka uyashike sana haya maneno Daudi aliyosema, maneno ya akili sana. Inawezekana kuna watu wanakutukana. Inawezekana kuna watu kazi yao ni kukunenea mabaya tu. Yawezekana kwa hali unayopitia kuna watu kazi yao ni kukuzomea. Unafikiri upo nao, lakini ukigeuka unachopokea kutoka kwao ni mazomeo. Sio kila mazomeo ni ya kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anamjibu anasema hivi, labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake. Ni watu wangapi kati yetu wanaweza kuwa na busara ya baba yetu Daudi, hasa unapozomewa na kutukanwa na kulaumiwa na kusingiziwa na kuzuiwa? Ni wangapi watakuwa na busara ya Daudi ya kusema, Mungu, sitajibu mimi, la maneno yao yageuke kuwa baraka kwangu. Ni wangapi watakuwa na hiyo busara? Sasa angalia, Biblia inasema baadaye Daudi alishinda ile vita. Na baada ya kushinda ile vita, ukiendelea kusoma mbele utakuta Shimei huyo huyo alikuja kumwangukia Daudi na kumwomba radhi. Nisamehe tu, sikumaanisha, nihurumie tu mfalme. Baada ya Daudi kuketi kwenye kiti, yawezekana Daudi angenyanyua upanga na kuanza kupambana na kila mtu aliyemnenea mabaya, aliyefurahia pito lake. Inawezekana asingeshinda. Lakini baba yetu anatufundisha nini Daudi? Sio kila neno ni la kujibu. Yapo maneno ukiyasikia, nenda mbele za Baba, piga magoti, mwambie Mungu, nimesikia na hili, naomba kwangu ligeuke kwa baraka. Kwangu mimi Mungu. Hayo ndio maombi ya mtu lenye akili, lililoshiba Roho Mtakatifu, linalojua maana ya Ukristo. Inawezekana ungegeuka, unaniita mimi, unanilaani. Pengine Daudi angeonekana mtoto na mjinga. Ni mara ngapi Wakristo tumeonekana watoto na wajinga kwa kujibizana na watoto na wajinga? Maana yake mtu mwenye akili timamu, mwenye Kristo wa kweli hawezi kumzomea mtu anayepita kwenye shida. Mtu mwenye Roho Mtakatifu anayemjua Kristo hawezi kuzomea mtu anayepita kwenye jaribu. Ukaona, sikiliza nikwambie, ukaona kuna mtu anapita kwenye jaribu, halafu yuko mtu anacheka, he he, na tuone, he, na tulijua, jua kabisa huyo ni mtoto na ni mpumbavu. Sasa ni juu yako wewe kujilinganisha naye au kumwangalia na kusema acha maneno yake ya kijinga yageuke kwangu kwa baraka, halafu uendelee kuchanja njia. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu akasema, alitumia neno akasema, those who backbite you, they are very inferior before you. That is why they cannot stand before you, but they are at your back. They are behind you. Mtu yeyote anayekubackbite, ndio maana inaitwa backbiting, maana yake yuko nyuma yako. Sasa wewe badala ya kusonga mbele, kazana kugeuka. Sikia, utakuwa jiwe la chumvi kama mke wa Lutu. Wakibackbite, wewe kamata njia, songa mbele kama Daudi. Wakisema mabaya, wewe kamata njia, songa, watarudi. Biblia inasema na watesi wetu watatuangukia mpaka nyayo za miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuangukii ukipambana naye kwa maneno. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ni wa kupambana naye. Unajua kuna miwatu pia hata kama inakufanyia ubaya. Sasa Nataka niongee neno gumu kidogo, neno ambalo pengine naweza usinielewe. Do you know, kuna miwatu ina agano na Mungu hata kama ni mijinga. Do you know, kuna miwatu ina agano na Mungu hata kama haitendi haki. Kuna miwatu ina agano na Mungu. Sasa wewe sio kila mtu kupigana naye, pigana vita ya haki. Sikiliza, wewe unaenda kupambana na Joshua. Liliambiwa tangu linakabidhiwa kijiti, likaambiwa hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Tayari lilipewa agano, alafu unajitokeza tokeza mbele yake, anakumaliza tu. Na kama sio yeye, Mungu ana tabia ya kuheshimu agano. Mungu atakupiga. Kwa nini? Mungu hamwangalii Joshua. Hata kama Joshua kakosea, anaangalia agano lake na Joshua. Kama unaniamini sema amina. Kama unanielewa sema amen. Ndio maana mimi nawapenda Wagibeoni. Wagibeoni walikuwa na akili. Joshua lilivyokaribia wakasema hapa njia sahihi tukatafute naye amani. Kuna miwatu nakupa akili inakuchukia, ina vita na wewe, lakini kuna jinsi Mungu atasema na wewe kama una akili timamu, atakwambia usipigane naye, tafuta naye amani, alafu wewe pita hivi. Kwa nini hupigani nalo? Wewe nenda kampige pige Yehu, atakumaliza tu, hata kama ni chizi. Lakini Yehu lina agano na Mungu. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo unabidi uwe makini. Kuna mtu pengine sio yeye, lakini sikia, imani inaambukiza. Si Paulo alimwangalia Timotheo akamwambia Timotheo, mimi nikikuangalia sikuoni wewe, namuona Lois bibi yako, alafu namuona mama yako. Unafikiri mami, wewe unavyokuja kila siku morning glory, sijui lunch hour, evening, unafikiri Mungu haoni? Kuna lijukuu lako mahali litakuja kuenjoy, na mtu akiligusa anapigwa, sio kwa sababu lina heri, anaangalia ulivyosimama wewe. Kama unanielewa sema amina. Kuna lijukuu litazaliwa huko, linapeta tu katika nchi. Shida sio lenyewe. Mungu alimwangalia Lois bibi yake, akasema bibi huyu alinitumikia, naingia agano na kizazi chake. Kama unanielewa sema amen. Ndio maana tunatakiwa tusimame na adhabu ya Mungu kama inaenda mpaka kizazi cha ngapi, hata ujue neema na maagano mema ya Mungu yanafuatilia vizazi. Kwa hiyo chunga na kurudia kukwambia, sio kila mtu ni wa kumnyanyulia midomo, sio kila mtu ni wa kupiga kata. Kuna mtu liko ofisini kwako halina adabu, linakutenda mabaya, muulize Mungu, nimpandie? Ndio maana Daudi alikuwa anaulizaga, baba niende? Mungu akimwambia usiende anatulia, akimwambia nenda anapanda na anapiga. Sasa wewe tatizo lako, sikia mwana wa Mungu nikwambie, mtu anakufanyia vita, unapanda mlimani na maombi ya kukata na kupiga. Sikia, unajikuta vitu vinapanda, kwa sababu hupigani naye huyo, huyo ana agano. Umemuuliza Mungu kama umkung'ute ama utengeneze naye amani, upite zako hivi. Nasema kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mungu akili zake hazichunguziki. Hebu sema. Na matendo yake ni makuu. Haoni tunavyoona sisi na hawazi tunavyowaza sisi. Kwa hiyo usimzoee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukitaka kunielewa, kumbuka wakati wa Musa. Biblia ukisoma pale kwenye neno la Mungu utakuta Musa, Biblia inasema Musa alikuwa mpole sana. In fact leo nimeshangaa nikiwa nasoma nimegundua eti Si kama wewe ulikuwa unajua. Eti mimi nikajua kwamba Biblia inasema hakuna mwanadamu aliyewahi kuwa mpole kama Musa. Eti alikuwa mpole sana, lakini ametwishwa kitu kizito. Alafu huyo weka mparue parue. Ndio maana anaenda, Mungu anasema naye amuoe yule binti wa kabila nyingine. Alafu dada yake Miriam na Haruni wanasema, Musa, haiwezekani. Huyu wewe ni nabii, wewe ni mtumishi wa Mungu, utaoaje Muislamu? Utaoaje yule? Utaoaje Muhindi? Wewe ni sikia. Tena wanasema kama Mungu amesema na wewe, mbona hajasema na sisi? Mungu akasema so mnamquestion kwa sababu ni mpole. Alafu Musa anamwangalia tu Haruni na Miriam wanavyomchokora, kwa sababu kaoa binti ambaye hawakumtaka. Kwa sababu wewe una choice yako ya binti wa kuolewa kwenu, na una choice kaka yako pia amuoe nani. Kwa unachokora kwa sababu rafiki yako uliyekuwa unamtarajia hakuolewa na kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichomkuta Miriam na Musa. Wakamchokora yule binti aliyeletwa na Musa. Musa akaambiwa na Mungu, kwa sababu ni kaka mpole, hasemi sana. Lakini Mungu kamwambia kaoe pale. Kaka akaenda akachukua wifi, akaja juu. He, kama Mungu amesema, mbona na mimi ni nabii? Mbona sijaambiwa? Musa, haiwezekani. Mungu akawatokea Musa na Haruni akamwambia, kujeni hapa, njoo. Njoo nifuateni. Njoo. Akawapeleka mpaka kwenye jumba lake. Alafu akawatokea kwa moto. Alafu akamwambia, mnamuuliza nini mtumishi wangu? Biblia inasema pale pale Mungu alipoondoka kwa hasira, Miriam mwili mzima ukawa na ukoma. Halafu Haruni akarudi kuanguka kwa yule yule Musa kumuomba amuombee dada yake ili ukoma utoke. Musa alikamwombea dada yake, Mungu akamwambia kamfungie nje ya gate kwa siku 7, kaa hapo nje. Fungia nje ya gate 7 days, asiruhusiwe kuingia ndani, alale nje, hakuna kuoga, hakuna kupaka mafuta, hakuna kupewa chakula, nje ya gate 7 days. Musa akamwambia bibie, sawa nimekuombea, lakini can you please get out of the gate? Mimi na ugonjwa kweli na ugonjwa. Musa anamuonea huruma, lakini Mungu kamwambia piga mtu nje 7 days, sitaki kumuona ndani. Toka nje bibie na ugonjwa wake, katoka nje, kaa nje ya geti, amefungiwa siku 7. Baada ya siku 7 Musa anamuuliza baba, sasa baba, siku 7 zimeisha. Akamwambia ingie ndani. Anarudi ndani, ukoma umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Show za Mungu. Shida ya Miriam ilikuwa nini? Mdomo. Kuchokora mpaka wasiochokorwa. Kuna watu wamepigwa, kuna watu maisha hayaendi, kuna watu wamepoteza vitu, kuna watu wamepoteza positions, kuna watu kwa sababu ya mdomo unarukia kitu ulisikia huja confirm, ngacha ngacha ngacha. Sasa ukoma wako leo mimi siujui, ukoma wangu leo mimi siujui. Chunga sana kurukia treni kwa mbele. Kama unanielewa sema amina. Sio kila kitu utasikia cha mtu urukie, labda umeona kwa macho. Na Mkristo wa kweli akiona kwa macho kama ni baya, ataenda kupiga magoti amuombee yule mtu. Kama unanielewa sema amen. Sijui kwa nini leo nimeambiwa niseme. Sasa hiyo tengeneza amani. Haleluya. Nataka tuangalie leo kitu fulani kwa ufupi sana, afu kesho tutamalizia. Leo nataka tuangalie kitu kinachoitwa diligence. Tunajifunza nini? Factors za expansion. Mambo ya kutufanya tuongezeke. Kwa sababu hakuji kwa maombi, ndugu yangu. Maombi is just one off, lakini kuna mambo mengi ambayo ni sababu ya wewe kuenjoy. Jina lako kutambulika, Kuitiwa mambo mazito ambayo hukuomba, expansion kwenye levels mbalimbali. Sasa leo tunaangalia kitu kinachoitwa diligence and productivity, ustahimilivu, umakini, ustahimilivu na tija katika uzalishaji. Umakini, ustahimilivu na tija katika kuzalisha. Sasa naomba niwaulize swali moja, wana wa Mungu. Hivi ni nani aliwahi kututengenezea formula halafu akatuambia kwamba mimi nimebobea kwenye sekta ya kilimo, kwa hiyo sijui sekta nyingine sana. Nimesoma kilimo, nimefanya kazi miaka yote kwenye sekta ya kilimo, agribusiness. Sasa lakini huwa namshukuru Mungu mno kwa kunifanya nikawa kiongozi na mshirika mkubwa wa kwenye sekta ya kilimo, ambayo ndio sekta ya kwanza Mungu aliyoiruhusu ya uzalishaji. Sekta ya kwanza kusoma Biblia, sekta ya kwanza. Na nikiwaangalia hapa wote sijui ni nani hajaguswa na kilimo. Umekula kama hulimi, umeuza kama hulimi, umesafirisha kama hulimi. Mungu aliumba sekta ya kilimo kwanza. Na mimi na enjoy kwamba niko kwenye sekta ambayo Baba aliachilia ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi katika huku kwenye kilimo huwa najiuliza hivi, hivi ni nani aliyetupa formula akasema ukipanda sado moja ya maharage unavuna gunia? Kwa nini ukipanda sado punje usizivune zile punje? Ukipanda muhindi mmoja kwenye shimo, ule muhindi ukitoka unakuwa saa nyingine umeshika manne, si ndio? Umeshika manne. Ile law of multiplication kwenye agriculture, who created it? Leo ukichukua mbegu ya mti, ukachukua parachichi, mbegu ya parachichi moja ukaiotesha, baada ya miaka miwili na nusu mitatu, unavuna maparachichi makilo kwa makilo, na miaka yote mti ule utakuwa unakuvunia miparachichi, na jinsi ule mti unavyoendelea kukaa ndivyo kilo za uvunaji kwenye ule mti zinaongezeka. Who created that formula? Who? God. Sasa leo nikupe siri. Kama hiyo formula Mungu aliitengeneza kwenye mazao, ipo kwa mwanadamu pia. Roho ya maongezeko. Na ndio maana neno linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna in plenty. Yaani kama wewe ni mtu wa kutoa tusi moja, utavuna matusi, sio tusi. Kama wewe ni mtu wa kusengenya na umesengenya mtu mmoja, utasengenywa na watu kadhaa, sio yule mmoja. Apandacho mtu ndicho anachovuna in plenty. Kuchunga sana na shamba tunaloishi ni hili. Huwa unapanda nini? Bwana asifiwe sana. Leo hebu nataka turudi story ambayo mnaifahamu sana sana, mnaifahamu mno. Ili Mathayo 25 hii. Mathayo 25 yani tunaifahamu sana. Lakini hebu tuidadavue kidogo leo. Hebu tuidadavue kidogo Mathayo 25. Talikumbuka lile somo la talanta lile. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia watu ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu anayesafiri. Alafu anawaita watumwa wake, mmoja anampa talanta 5, mwingine anampa 2, alafu mwingine anampa 1. Alafu anawaacha. Alafu baada ya muda anarudi. Pale kwenye Mathayo 25 anasema anaporudi anawaita wale watumwa, anasema okay, hebu nielewesheni kimeendelea nini?
Yule wa talanta 5 anakuja anamwambia, bwana wangu, ulinipa 5, nimezalisha nyingine 5, hizi hapa talanta 10. Wa talanta 2 naye ulinipa 2, nimezalisha 2, hizi hapa 4. Wales moja anasema, nakujua wewe ni kiongozi, alitumia neno mgumu, tena unavuna usipopanda na sijui kitu gani. Akasema ndio maana sikutaka kutumia hela yako, ile moja ulionipa naliifukia ardhini, na kwa sababu umerudi nimeifukua, hii hapa. Sasa kuna kitu nataka tukiangalie, very interesting. Nataka usikie majibu. Nataka leo tuangalie majibu ya huyu Bwana. Yesu ndo aliyatengeneza yale majibu, lakini sikiliza majibu. Yesu anasemaje kwa ajili ya wale waliozalisha? Topic ya leo ni diligence and productivity. Maana yake ni nini? Ustahimilivu na tija katika uzalishaji. Angalia majibu kwa waliozalisha wale. Yesu anasemaje? Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache. Rudia, sema ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Sasa sentensi inayotaka uifurahie ni hii hapa. Anamwambia hivi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hapa ndo napotaka hapa. Hebu sema ingia katika furaha ya Bwana wako. Unajua maneno ya Biblia tusiyasome kwa mazoea. Najua hili neno unalijua sana. Leo kuna kitu nataka nikupe kipya. Sasa nataka kabla sijaendelea mkumbuke yule Harlan, yule jamaa alikuwa jana nilimsema Mr. Sanders, ambaye yeye alikuwa ni owner ama ni owner mpaka anafariki, alikuwa ni owner wa KFC. Ulikuwa mwaminifu katika machache, nami sasa nitakuweka juu ya mengi. Yule owner wa KFC ambao alianza na dola 105, lakini tukaambiwa mpaka anafariki alikuwa anamiliki KFC pale Marekani tu, alikuwa anamiliki KFC franchise, ame franchise KFC zile 5,200, lakini dunia nzima ana shares kwenye KFC 15,000. Niambie, huyu jamaa alikuwa anaingiza shilingi ngapi au dola ngapi mpaka anafariki? Lakini alianza kwa machache, dola 100, akawa mwaminifu kwa dola 100, afu Mungu akazizalisha. Naomba nikuulize, una nidhamu kiasi gani ya hela chache ulizonazo? Kuna watu wako busy, wanamsihi Mungu sana wapate utajiri, wanamsihi Mungu sana waongezeke, wanataka majina yao yajulikane, wafanye mabiashara makubwa, lakini kipato chake ni 100,000. Asione perfume imepita anataka, akiona hereni anataka, akiona kiatu anataka, akiona gauni anataka. Sikiliza, ukishindwa kumanage 100,000 hutaweza kumanage milioni 100. Na Mungu, kama kuna a great investor ni Mungu, anajua. Ukishindwa kumanage room moja, tukija kwako unaomba sana, unaraboshika mpaka unajaza hapa makamasi pamoja na machozi. Sikia, tukija kwenye room zako mbili au moja tukazikuta ziko shagalabagala, lakini unamwomba Mungu akupe gorofa, sahau. Kwenye room zako mbili tukija tunazikutaje maua nje safi, umetengenezaje, zikoje, ili Mungu akiangalia aseme ni mwaminifu kwenye room, ngoja nimpe magorofa. Una house girl nyumbani. Listen to me women, tumeanza wiki ya wanawake duniani. In fact kesho tuna ibada ya maombi ya dunia.
Kama wewe ni unaitwa mwanamke, kesho usikose, maana kesho tunaombea roho ya Sodoma na Gomora kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tuje na nguo ndefu. Bwana Yesu apewe sifa. Usije na mini skirt. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, nasema na wanawake wenzangu mlioko hapa ndani, mnaotaka makampuni, ili Mungu akupe kumiliki na kuwa juu ya wafanyakazi 100, kuwa juu ya wafanyakazi 200, akupe wafanyakazi 300, maana unaomba utajiri, lakini una house girl nyumbani unayemlisha viporo, wakati wewe na watoto wako mnakula fresh food. Huwezi kumanage house girl, ewe mwanamke, lakini unamlilia Mungu akupe kampuni uwe na watu 100. Hutapata. Hupewi. Kama unanielewa sema amina. Una mtoto wa shangazi binamu, una mtoto sijui wa nani yuko nyumbani kwako, unamchiti ndivyo sivyo, halafu unataka kupewa meli. Utapewaje meli wakati umeshindwa kumanage mwanadamu mmoja? Kama unanielewa sema amina. Tusiombe vitu vingi. Sheria ya kifalme Yesu kaiweka. Hao mtu umeweza kumanage machache, nitakuweka juu ya vingi. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kumanage vizuri vitu vichache ulivyonipa. Kama ni fedha, naomba nidhamu ya kutumia fedha. Kama ni mali, naomba nidhamu ya kutumia mali. Kama kuna watu, hata kama ni mtu umenipa akakaa chini yangu, Yesu, naomba neema ya kukaa vizuri na watu, ili uniweke juu ya watu wengi, ili uniweke juu ya mali nyingi, ili uniweke juu ya mataifa, kwa jina la Yesu. Huipendi Tanzania, huiombei nchi moja ya Tanzania, lakini unasema, hey, Mungu umesema jina langu litajulikana juu ya mataifa yapi? Huipendi nchi yako. Ukitajua Tanzania unaenenea mabaya tu na kuichukia, na huiombei jina lako lijulikane nje ya mipaka ya Tanzania ipi? Principle. Kama unanielewa sema amen. Huwezi kumanage bajaji, huwezi kupewa kumanage meli. Kesho Mungu atatupa neema. Sasa kuna kitu kimoja hapa kabla hatujaendelea, kabla hatujamaliza, kimoja tu. Hapo Yesu anawaambia wale, ingieni. Hapo ndo nataka muondoke na hii challenge leo. Alimaliziaje? Ingieni katika furaha ya Bwana wako. Mtumishi wa Mungu Mshiu, msituambie kitu kingine, tufundisheni hizi principle kaka yangu. Sikia, unanisikia? Anamaliza kwa kusemaje? Ingieni. Kwa nini waingie? Wameweza kumanage, wameweza kuzalisha. Aha, kila neno la Kristo Yesu lina maana. Kumbe, oho, kumbe kuingia na kuenjoy the kingdom life means management and productivity. Hujanielewa? Aha. Kumbe kuna watu hawaenjoy maisha ya kifalme. Wapo tu, shida hawajalaaniwa, shida hawana mapepo, shida yao ni moja, hawana akili ya kutunza vitu na kuzalisha kidogo wanachopewa au kidogo walichonacho. Ingieni katika furaha ya Baba yangu. Kumbe kuingia kwenye ufalme wa nuru, kingdom na utajiri wake, Inamaanisha lazima uwe na nguvu ya kuzalisha inayotokana na uwezo wa kumanage vitu unavyokabidhiwa katika udogo wake. Aha, nataka nikupe neno lingine alafu tusimame. Hebu soma na mimi Wakolosai, na naomba tulisome wote. Naomba tulisome wote. Wakolosai 1:13. Naomba tu, maana mnalifahamu sana hili neno. Nataka tulisome wote Kolosai 1:13. 1, 2, 3. Twende. Ehe. Alituokoa katika nguvu za giza. Listen. Akatuhamisha kwenye nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeambiwa na Yesu mwenyewe kuingizwa kwenye ufalme wa furaha ya Bwana wako, maana yake umeweza kutunza na kuzalisha. Au sio? Ni maneno haya bwana. Aha, kumbe umerudije wewe kwenye ufalme wa giza? Mojawapo kumbe ya sababu ya kutufanya turudi kwenye mateso na ujinga ni kuwa wavivu, kuwa na ujinga, kutokutunza, kuishi na watu hovyo, kutokuzalisha. Kumbe ni sababu mojawapo ya kukudrag back, kukurudisha kwenye the kingdom of darkness. Kumbe basi ufalme wa giza maana yake ni uvivu, ujinga, kutokuzalisha, kutokuwa na faida. Aliwaingiza waliomletea faida, na yule mjinga alienda kuficha kwenye udongo alimwambia, hiyo shilingi yangu moja si ungenipelekea kwa wanaotoa riba wakaiweka ikazalisha? Si alisema? Kumbe kuzalisha faida ni one of the big criteria ya kukufanya uenjoy maisha ya nuru, maisha ya kingdom life. Umepewa kazi, cheza cheza na hiyo kazi, usitumie akili kwenye kazi. Wewe fanya tu, usijiongeze. Yesu anakupima, hutoboi kwenye cycle ile, unazunguka tu kwenye vicious cycle. Kwa nini? Hata hiyo kazi Mungu aliyokupa unaifanya by the way, hutumii akili. Tunasemaga go beyond the call of duty, hujiongezi. Wewe unafanya ulichoambiwa ufanye, kikiharibika sawa, kisipoharibika sawa, kwani ni nini? Saa 11 ikifika, unachukua pochi yako ama begi lako la kompyuta, unaenda nyumbani. Utasota sana kwenye life. Hata uombe vipi, utasota sana. Kwa sababu gani? Kutoka kwenye hiyo vicious cycle ya ujinga na umaskini, management, productivity. Kesho nitaendelea kukuambia vitu vikubwa sana kwa habari ya hili jambo. Kumbe ufalme wa nuru maana yake kuenjoy ni kutengeneza faida na kumanage. Kama mtakumbuka, Biblia inasema kwenye Mwanzo 2, katafute Mwanzo 2:11 pale, kama something 11 katafute. Biblia inasema na Mungu alikuwa hajaumba mimea wala hajailima, hajaitengeneza ardhi bado. Akatoa sababu. Kama nendeni mkasome pale Mwanzo 2, katafute utapapata Mwanzo 2, Mwanzo 2. Anasema na Mungu alikuwa hajaumba miti wala hajatengeneza mboga za majani wala hajaweka mimea. Kasome pale. Alafu akasema kwa sababu mvua ilikuwa haijanyesha, lakini hapakuwa na mtu wa kutunza. Si imeandikwa hivyo? Maana yake sisi wote tumeletwa duniani hapa kuwa good managers of God's resources.
Not a good manager. Ufalme wa giza unakuhusu. Msianze kudefine dhambi tu mnazozijua, usianze kudefine dhambi zako. Sikiliza, ufalme wa Mungu, principles. Simama juu kwa miguu yako. Kesho nataka nikupeleke tena kwenye next level ya hili jambo. Utaelewa vitu vingi na kuna vitu utaanza kuvifanya na utashangaa. Kuna mtu yuko hapa ataanza kushangaa akiapply hivi vitu. Shilingi 100,000, shilingi 50,000, akaanza kujipa nidhamu ya management ya resources ya fedha. Utaanza kushangaa Mungu anaongeza kutoka 50,000 mpaka laki, inatoka laki inaenda milioni, inatoka, unashangaa hivi kumbe tatizo lilikuwa mimi. Ndio anasema kuenjoy mafanikio ni lazima ujue kutunza na kuzalisha. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu,
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba,
Mwambie Yesu. Tell him, mwambie.
Roho Mtakatifu,
Taratibu.
Nafsi yangu Nafsi yangu yakutamani, na moyo wangu, moyo wangu waona kiu
Taratibu.
Hebu rudia maneno yako ya kumaanisha tena.
Kwa mazoea, kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha kwa uzito sana. Endelea kupiga hicho kinanda ulichokuwa unakipiga. Leo Mungu hataki tuseme kwa kelele. Nataka unisikie, wala hataki uombe, anataka umwimbie. Kwa sababu gani? Ananiambia hivi, anataka kuisha roho ya management, roho ya productivity. Mungu anakaa kwenye siku. Nataka uimbe uninyunyuzia ya maji. Halafu ukitaka kupiga magoti wakati unaimba, piga magoti. Leo usiombe. Anataka kwenye maji haya ya uzima, anataka kuna roho za multiplication. Ananiambia kabisa, ananionyesha kamti kaliko kauka, ananiambia nataka kuanzia roho nyingine tena ya uzao wa vitu.
Uninyunyiziaye maji
Yes.
wakati wa ukame, uachi ninyauke,
Yes. Zama.
na kupenda.
Yesu rejesha Bwana.
Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati uniachi, uachi nakupenda, uninyunyiziaye
Mwambie Yesu.
wakati wa ukame, Kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo, hivyo nilivyo, uniachi, uachi, nakupenda, nakupenda. Kama mti hivyo ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo Bwana wangu. Uniachie, uniachie.
Nakupenda Yesu. Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda.
Ukiwa umetulia namna hiyo hiyo, nasikia roho ya ajabu sana inatembea juu ya watu. Kuna watu Bwana anawafufua kwa jinsi ya ajabu sana. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, wala usiwe na haraka. Leo hatuombi, utawimba wimbo huu tena, alafu mtumishi wa Mungu atapokea kutufungia. Yesu tawala.
Yesu tawala,
Hivyo hivyo kwa sauti ya chini.
oh Yesu tawala, wewe ni
Naona kuna watu Roho Mtakatifu anawatembelea sana. Naona kuna wingu linawatembelea baadhi ya watu.
Kwa sauti ya chini sana sema Yesu tawala. Haleluya. Yesu tawala. Yesu tawala.
Naona kuna watu Roho Mtakatifu anawatembelea sana. Yes. Yes. Naona kuna wingu la Roho Mtakatifu linapitia. Yes. Yes. Kuna wingu la Roho Mtakatifu. Yes. Wingu la Yesu.
Rudia tena, mwambie Yesu atawale. Yesu tawala. Yesu tawala.
Yes.
Tunaliazimisha jina lako Yesu, tunaliazimisha jina lako Bwana. Shuka utawale mahali hapa, shuka utawale mahali hapa